Bila shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Chama cha Walimu Tanzania CWT kimeitaka serikali kutatua mvutano uliopo kati yake na serikali kwa njia ya amani, kwani mpaka sasa serikali bado haioni umuhimu wa kuwathamini walimu kukaa meza moja na CWT ikiwa na dhamira safi. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na Rais wa CWT Bwana Gratian Mukoba wakati wa kuwasilisha tamko la Chama cha Walimu Tanzania lilotolewa kwenye kikao cha Baraza la Taifa la CWT, mkutano uliofanyika mjini Dodoma kuanzia tarehe 16 hadi 20 Januari mwaka huu.
Tulikuwa tuna mgonjwa Muhimbili, kawa anapewa dawa, lakini dawa hizo hazitibu ugonjwa, na kuanzia mwaka jana mpaka sasa anapewa dawa hizo zisizotibu ugonjwa. Sasa ukisema hali ya mgonjwa ikoje, hakuna mgonjwa anaweza akatibu akapona bila dawa. Kwa hiyo walimu hali yao bado iko kama ilivyokuwa wakati wanaenda kwenye mgomo. Sasa madai yetu bado yako mezani. Serikali imevuta miguu sana katika kuja mezani kujadiliana na sisi. Kwa hiyo hali ya walimu bado ipo kama ilivyokuwa kabla hatujaenda kwenye mgomo.
Tuendelee na Kurasa. Asasi za kiraia zinazojishughulisha na masuala ya kijinsia zimeitaka serikali kuunda sheria itakayosimamia baadhi ya mila ambazo zinaonekana kuwa kichocheo katika kuongeza ukatili miongoni mwa jamii, haswa wanawake. Katika mkutano uliokutanisha asasi hizo jijini Dar es Salaam leo, zimeeleza kuwa mila na desturi za baadhi ya makabila nchini zimekuwa kikwazo katika kupambana na ukatili wa kijinsia, huku jamii ikiwa bado imeshindwa kukemea utamaduni huo.
Kwenye mdahalo wetu naona sana, mimi naongea kama asasi ya kiraia, tumebase sana kwa hao wafanyabiashara, lakini hata sisi jamii, wazazi, tumewaharibu watoto wengi sana kwa ajili ya tamaduni zetu, kwamba mtoto anapovunja ungo atafute riziki, na hiyo imekuwa ni hatari kwa watoto, imekuwa ni unyanyasaji wa kijinsia. Watoto wengi wamepata maambukizi, watoto wengi wamekuwa tasa, watoto wengi, watoto wa kike wengi wamepata hata magonjwa sugu. Hiyo ni unyanyasaji, kwa sababu mzazi anapomlazimisha. Mimi mzazi nataka kumwambia mtoto nataka kufanya kitu, lazima atakifanya.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO leo limefanya zoezi la kuwaondoa watu wote wanaofanya shughuli mbalimbali katika maeneo ambayo nyaya za umeme wenye ukinzani mkubwa umepita katika eneo la Mabibo Kona jijini Dar es Salaam. Katika zoezi hilo, watendaji wa shirika hilo wamelazimika kutumia askari wa jeshi la polisi katika kuhakikisha zoezi hilo linafanikiwa bila kuharibu usalama, lakini wananchi hao wamekosoa zoezi hilo ingawa walikuwa na taarifa ya zoezi hilo.
Kweli vijana kuangalia ile bunduki walikuwa hawana nguvu tena ya kuwasogelea wale jamaa. Kwa hiyo walichokifanya wao ni kuanza kukomba komba mizigo ya wale vijana, kubomoa bomoa vibanda na kuanza kuchoma moto. Kweli utaratibu ndivyo ulivyoonekana, wamefanya ile zoezi, lakini kibaya zaidi kinachotusikitisha, wamemkamata na mtu mwingine ambaye hana hatia yoyote na kumfungia ndani ya gari yao. Sasa kwa kweli hilo ni jambo la kusikitisha kwamba sasa hata kama ni chombo cha umma, ni eneo lao, walitakiwa wawe na taarifa maalum kwamba vijana, mnatakiwa hapa mwache shughuli zenu, tunafunga. Hii sio sehemu tena ya kupitisha magari au la nini. Sasa walichokifanya ni kuvamia na kuanza kufanya shughuli kama hizo kwa sababu wana mtutu wa bunduki.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.